Siku zote nijapo kwako, ninaamini unanisikia, hata yale nisiyoyatamka naamini wayajua. Nina mengi ya kusema nawe Bwana, uliye kimbilio langu.
Mara nyingine tena, mpendwa msikilizaji wa MAM_Média, karibu sana asubuhi ya leo tunapoungana katika kipindi cha maombi na tafakari ya neno la Mungu. Baba yetu mtukufu, asante kwa wema wako, asante kwa upendo wako. Tunapokuwa tunaona pambazuko la asubuhi, tunakushukuru. Tunakuomba basi mchana wa leo upate kuwa kiongozi, tubariki, bariki hatua zetu, ongoza kila hatua, na tukifika jioni utalisifu jina lako. Ahadi yako ni kwamba tutabarikiwa mjini, tutabarikiwa pia na mashambani. Kwa wale wote ambao wanakuwa mjini, tunaomba wabariki katika biashara zao, katika kazi za office, katika kazi za aina mbalimbali, wapate kuona mkono wako. Wale wote ambao wanakuwa mashambani, wanapokwenda kulima, kufuga, tunaomba uwaongoze na kuwabariki na kuwakinga. Sote kwa ujumla, tukifika jioni, tutalisifu jina lako. Asante kwa sababu unatusikia, asante kwa sababu utatufanyizia hivyo. Tunapoenda kutafakari neno lako, tunaomba Roho wako atuongoze katika jina la Yesu, amen. Katika kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza ukishuka kidogo, utakuta historia ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaugua kwa muda wa miaka 38. Na siku moja Yesu akiwa anaenda Yerusalemu, akapitia njia hiyo kwa makusudi kabisa. Wanasema mlangoni mwa mji wa Yerusalemu kulikuwa na kisima kimoja kinachoitwa Bethesda. Mgonjwa huyo alikuwa hana matumaini na wala ndugu zake walikuwa wamemwacha. Wanasema palikuwa na jamii kubwa la wagonjwa, kila mtu alikuwa na mtu wa kumuuguza, lakini ndugu huyu, ndugu zake walikuwa wamemchoka. Fikiria magonjwa ya miaka 38, hakuna mtu ambaye anaweza kukuvumilia. Inafika wakati unapitia shida ambazo watu wanakuchoka na wanakuacha, lakini Yesu anapokutana katika hali hiyo, anabadilisha hali yako, anakurudishia nguvu, anakurudishia matumaini. Na siku hii ilikuwa ni zamu ya mtu huyu kupata uponyaji. Ilikuwa ni siku maalum ya kukutanana na Mwokozi wa maisha yake, siku maalum ya kukutana na Mwokozi wa ulimwengu mzima ambaye angeenda kuponya nafsi yake. Yesu alipomuona akamsikilia huruma. Acha nikwambie ndugu yangu ya kuwa hata huyu mtu hakumuomba Yesu kitu, lakini inafikia wakati unakuwa hauombe, lakini Mungu anajua mahitaji yako, anajua kitu ambacho kinakutatiza, anajua kitu ambacho unakihitaji. Na acha nikwambie ya kuwa vile vyote ambavyo hata haujaomba Mungu anaviona na karibuni atakupa majibu. Yesu alipomkaribia akamuuliza, unataka nikufanyizie nini? Magonjwa ya miaka 38 alikuwa amekwisha kuchanganyikiwa, nawaza nafikiri hakujua hata jibu nini, lakini majibu yake ambayo hayakuendana na swali la Mwokozi hayakutuma Mungu asimupatie uponyaji. Inawezekana unapitia changamoto fulani na unawaza tabia yako inaweza kumzuia Mungu asikuletee majibu kwa mahitaji yako, lakini rafiki yangu, acha nikwambie kuwa Mungu ni mwingi wa rehema. Hata unapopitia nyakati ngumu na pengine unakuwa na hatia ya dhambi, unapowaza Mungu hata kusikia wala hata kujibu, Mungu anakukaribia na anakuuliza, unataka nikufanyizie nini? Unataka nikufanyizie nini? Ni sauti ya matumaini, sauti ya huruma ambayo mgonjwa huyu alikuwa na miaka 38 bila kuisikia, lakini siku hiyo ilikuwa ni siku ya wokovu wa maisha yake. Kwa kifupi ni kwamba mgonjwa huyu alipokea uponyaji. Ndugu yangu, acha nikwambie ya kuwa haijalishi magumu ambayo unayapitia yanakuwa na wakati mrefu kiasi gani, haijalishi shida ambayo uko nayo ilianza wakati gani, haijalishi kwamba ndugu wamekuacha na marafiki wote wamekukimbia, haijalishi kwamba unakaa peke yako wala hauna mtu wa kukuuguza. Yesu ana mpango mzuri kwako. Yesu anakuwazia mema, Yesu anakuwazia uponyaji, Yesu anakuwazia kukuinua tena. Inawezekana umefilisika katika biashara yako, na watu wote ambao walikuzoea wamekukimbia kwa sababu hauna tena kitu, lakini Mungu angali pamoja nawe, hajakukimbia, ana mpango mzuri na wewe. Shida yako inaweza kuwa ni ya zamani kabisa kiasi kwamba unawaza Mungu hawezi tena kuintervenir, lakini acha nikwambie kuwa Mungu anakuwazia mema, kama kwa mgonjwa huyu kwenye kisima cha Bethesda. Uponyaji ulipatikana tena. Basi ndugu yangu, acha nikuhakikishie kuwa shida yako
Ulisema wewe ndiwe Mungu usiyeshindwa na neno lolote.
Si ulisema sikio lako si zito,
Halichoki kusikia.
Nisikie ninenapo nawe Bwana,
Nijapo mbele zako, ili watu wote
wajue niwe Mungu